Meet Mayoyo, the number one Kenyan supplier. Ye huishi Eastlando, and what you're about to find out, what does he really do? Yani, ye hupata do from what he supplies. And again, what does he really supply? Acha tutaongea na ye tujue, he, hii maisha ya huku iko aje?
Shukran for this opportunity, man. Kama kawaida Rastaman is a peaceful man. Mi wananitanga supplier number one, supplier ule ule mgori, wanita Mayoyo, na naangalia hapa, si ndio?
Eh, angalia hapo, inakuona.
Oh. Niongelesha wasee wa mtaani.
Wewe ongeleshe tu.
Oh, mi wananiita Mayoyo, supplier number one. Wengine wanaita Pedi, lakini ina noma, mi na appreciate tu.
Mhm. Mhm.
Mi ndo supplier hii mtaa na kadhalika, unaona?
Mhm.
So mi ndo kusema before ukwe supplier lazima upitie kwa mikono yangu.
Mhm.
Mimi ndo na approve ma supplier wengine. Ama namna gani?
Mm. So kwa hii mtaa ni wewe tu supplier?
Hata maswali. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa supplier kama hujapitia kwa Mayoyo.
Mm.
Mimi ndio Pedi number one. Mimi ndio supplier number one.
Aha. Mhm.
Yaani mimi ndio nakutanisha, mimi ndio plug yani. Hivyo ndo namaanisha yani, eh?
Hiyo kazi na kulipia chakula, nyumba kwenye unaishi nini?
Eh. Unaongea nini? Ni ndege naenda kununua next week. Kama mtu ananunua ndege, sina maanisha ako fiti.
Mm. Eh.
Ai.
He, lakini he, hiyo kofia umevaa kwani we ni mrege?
Mimi nakujibu tu na ngoma. You know how it dread to be Rasta. You know how it dread. This is not a dreadlock thing. It's not a tension as the... Ndio hiyo sasa. Si lazima ukuwe na dread ndio ukuwe Rasta.
Eh.
Yangu ni safi kama balloon, lakini mimi ni Rasta kwa damu.
Mhm. Na sasa we una supplyingi nini?
Najua mimi sipendangi kuongea na mdomo. Mimi ni msee wa action, unaona?
Mhm. Mm.
You know me, if you do action, man, for you to prove, man. So me, what if you do right now is if we take you for one of the supplies, kuna na supply moja yenye nilikuwa nafaa kupiga.
Mhm.
So mimi nataka niwapeleke tu direct. Muone vile mimi hupiga wera na challenges napitianga nikiwa kwa ground.
Aha. Okay.
Unajua ndio mimi ndo msee wa ground. So unajua vile vitu zi happen huku kwa ground.
Aha. Mhm.
So come along with me if you my yoyo, if you tell you, if you know.
Aha.
Hebu tuende man, niko na supply moja ngori.
Aya, twende.
Simekiche?
Mhm.
Shikilia.
So umesha supply?
Hiyo inaitwa successful delivery.
Aha.
Kaona cheki sasa pale nime supply mteja wangu mkubwa anaitwa Jonte.
Aha.
Oh, hapo mtakati, si ndio?
We endelea tu kuongea.
Nishamtaja huyo, nishamu expose already.
Oh, amstahili kuexposiwa na anyone?
Ai bana, hapa you name names you mwa, mwa.
So what you do, is it legal? Ni kitu dhabiti kweli?
Jamaa semangaje?
Mhm.
Kama umekaribia mtaa yangu, lazima ubehave vile wasee wa mtaa yangu wana behave, unaona?
Mhm. Mhm.
So vitu za chini ya maji ni za chini ya maji, unaona?
Aha.
Ni unajua pale saika sahii shapiga supply yangu ya mwisho.
Mhm. Aha.
Wacharge nice.
Aha.
Is around 1 PM hapo.
Aha.
So unajua hii ni ile masaa yangu pale ya kuwekelea kitu pale na 1xBet. Unajua ukitumia, ukiregister utumie promo code 1xKenya unapewa 200% bonus on your first deposit.
Aha. Mm.
Mutakanga vijana wajue hivyo, bet si bet, bet rika hujekelea na 1xBet si bet. Huo ndio musemanga.
Mhm. Aha.
Niko mating ting.
Aha.
Nasikia tu nazunguka tu.
We?
Nafaa nijisupply pia mimi mwenyewe saa hii tu. Acha ni medi kiasi. Nimekumbuka niko na supply ingine lazima nifanye.
Hivyo ndio umeenda?
Si tumemaliza hii kitu.
Kwani maisha hivyo tu?
Kwa ulikuwa unataka tu uongee the whole day?
Hapana, hiyo nayo hapana. Lakini ni vizuri nimecheki.
Mimi na wera ya kufanya na wewe niko na game ya kukaza.
Aha. Aha.
Kwa acha pia mimi niende shughuli zangu.
Ni sawa, salimia Jonte.
Hiyo part mtakaa tu manzi.
Ni sawa basi.
Otherwise,
Nimeshukuru.
jamii ningaitikiza macho na vile ni vile mimi ni peaceful man.
Aha.
And Rastaman is a peaceful man.